And I want to advise Kikuyus kwa milima. Hii mambo mnapanga ya kuokota watu na kuambia waende kwa chama moja na nini na nini, it will not help us, kwa sababu mnataka mchukue watu mpeleke, alafu nyinyi mtakuwa brokers katikati ya milima na pahali mtapeleka kura. The only the choice you Kikuyu have, and I will tell you, remember me one of these days, tusirudie makosa. Makosa huitwa makosa ikifanywa mara ya pili. Watu ya milima, you must have a presidential candidate so that you can be able to discuss with the others. You can be able to negotiate. Lakini kuchukuliwa mpelekwa kwa kabila ingine, mpelekwa kwa region ingine, let me tell you, you are going to suffer. Because the first thing itaanza kwa historia. Nyinyi mmekuwa kwa serikali miaka ngapi? Na hii nasema hata Wakalenjin wasikie. Kalenjin naye mtaambiwa mmekuwa kwa serikali miaka ngapi? Hiyo watu mnafikiria mpelekee kura, eh? Wakiwa ni watu ambaye ni Kalenjin ya fitina. Kazi yao itakuwa ni mambo mbili, kupiga Mkikuyu na kupiga Mkalenjin. Hata nyinyi mmekaa kwa serikali sana. This will be the agenda na haitatusaidia, itakuwa ni shida. Nyinyi watu wa milima, have a presidential candidate. Hata kama ni mtu hana macho, hata kama ni mtu hana mkono, kwa sababu hamuna presidential candidate. Lakini kuambiwa mkue pamoja, mkue chama moja, mtapelekwa kwa organization nyingine ama kwa coalition nyingine, let me tell you, after that coalition you will not be able to benefit or secure yourself, kusecure mashamba yenu, kusecure protection ya wafanyikazi ya civil servant wale mko naye, it will be a big problem. But if you have a presidential candidate, you put your vote together, you can be able to negotiate. Kwa sababu you'll be having vote, you'll be having members of parliament, kwa parliament, mtakuwa na wale wengine, lakini mtego hii mnawekwa. Mkuwe kapu moja, mkuwe chini ya mtu mmoja na hatuna presidential candidate. Ati mtapelekwa pahali. Have your party, have presidential candidate, then negotiation must be there ya coalition. I don't fight with the other parties. Mtafanya vyama vingine zote zipotee na zitakuwa against nyinyi. Don't go in that direction. You must have a presidential candidate. Hiyo ndio nimeona. Na muwe na chama yenu. So ndio kura yenu mkiweka pamoja. Can you imagine mlipea Ruto 47.4%. Raila Odinga mkampea 13%. Sasa hiyo kura yote 60.4 na hatukutokea wote kupiga kura. Mnataka kubebwa na broker mpeleka wapi? Mnapeleka wapi hiyo kura? Tutakuwa na kura tukizungumza, tunaenda kutafuta broker Central. Tunaambia saidieni, sisi tuko na shida. Alafu nao wanatuambia tutaangalia vile tutaenda kuta wale wako kwa serikali vile watawafanyia. This is the time kila mtu asimame. Na kama kuna vyama, hata hapa tuna vyama yetu, watu waungane, then they do coalition. Kama si namna hiyo, there is no way msidanganywe njia ingine ya kufanya. And I think that is the focus ile tunahitaji tukue naye. Na hii serikali ya kusema sasa kuliko kuunganisha watu ni fitina, ni vita. Na inajua sasa ODM inaelekea ile kiti inapigania sana ni kiti ya Murkomen. Hapo ndio sasa wanaelekea wote, wanataka hiyo kiti ya Murkomen. Let me tell you, President, I'm advising you take it or leave it. Hiyo kiti ukipeana, upeane hiyo kiti kwa ODM, tomorrow you are out, because even outside they are saying they are not waiting, hawangoji at 2027, wanasema by next year they will fix you. So hiyo kitu ukipeana, that's gone. Nasikia wengine wanapiga Omoro, the PS, a good guy, a very good guy. Omoro, it's a very good PS. Hana maneno, anafanya mambo mazuri na anazungumza mambo mazuri sana, hana maneno hiyo kijana. Sasa naona wote wanataka kuamribu waseme Omoro atolewe na hiyo kiti ya minister wapewe hawa. It's okay. Mtu anapangaga vile anataka. Serikali ni yako, kitanda ni yako, unataka kwenda naye bedroom, you set yourself, do what you are supposed to do. Lakini siku moja mtanikumbuka what I've been telling you. Na watu wa Rift Valley tuweke peace. Tuweke peace. Wacha watu wote wafurugane, lakini tuweke peace. Naona huko watu wa Baringo wako na vita. Kipsigis wako kando. Nandi nini? Simurudisheni hiyo mambo wewe Faruku kuliko kurukaruka. Rudisheni hiyo watu kwanza. Wacha kurukaruka kutoka hapo naenda mpaka Central. Wakati nyumba yenu hapa inaungua. Siweke Kipsigis pamoja. Wewe ni Munandi. Weka na Wanandi pamoja. Weka Baringo pamoja.
Sort out your problems. Wacha kutoka huko unapeleka umalaya mpaka Central. Hiyo ujangili yako wachana naye, tunakujua. Na mkianza hiyo matusi mtafanya watu waanze kurudiana na kujipanga kuona sasa what about serikali nyingine ikikuja? Ile watu wako hapo wako wapi? Na nataka kukumbusha watu wa Central, utajiri wenyu haiko Central, utajiri yenyu iko Kenya mzima. So you need somebody can negotiate, somebody can have direction ya kuungana na watu wale wako Kakamega, wale wako Northeastern, wale wako Mombasa, wale wako Voi, wale wako Ukambani, wale wako pahali pale pengine, muweze kuungana on the sake of people in Rift Valley and diaspora. They want peace, they want to work with the other tribes. Na mali yenu yote na utajiri yote iko huko. Hata kujipanga hapo milima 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 milima. Eh? Tena chama ni ya milima. Na wengine wanasema hao ndio watasema nani atasimama wapi, atasimama wapi. No. Mkuwe kama Matiba. Let the people decide whom they want. Usikuja mkatuwekelee watu tuanze kuwa na shida ingine. This time hatutakubali kuingia kwa shida kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya region. No. Lakini watu pahali wamezaliwa wajiunge, wakuwe pamoja, waungane pamoja. Eh? Niliona wale walikuwa wameangaziwa hapo ati hawa ndio wataweza kuwa alternative ya hii government. We don't want to talk about it now. Lakini as we are going, we are looking for the CVs. Tutaongea mambo mazito kwa sababu hata mule mtu anataka president, we want somebody who can put Kenyans together. Si mambo ya region ya kabila moja. Hakuna kabila moja itatengeneza serikali, lakini wote wanaenda kura za milima, kura za milima, kura za milima. Kura za milima zitakuwa na mwenyewe very soon, na tutaweza kujua direction iko namna gani, kwa sababu sisi sio wa milima, sisi ni watu wa Rift Valley, ni watu wa Nakuru County. We want peace. Tunataka kuungana na wale wengine wote tuweze kuwa na heshima pahali wewe ulipo, heshimu hawa na mpange na hawa siasa ya huko, ili muweze kukaa kwa njia mzuri, mali yenu ikuwe protected na muweze kufanya nafasi ya kufanya biashara na mambo mengine. Watu wa Central huwa wanakuja hapa kununua mashamba. Sioni mtu hapa akienda Central kununua mashamba, kwa sababu pahali kuna mwanya ya kuweza kukaa na kununua na kufanya kazi na biashara ni mambo ya Rift Valley na ni mambo ya Kenya mzima, Mombasa, wapi. We must be very careful ile siasa tunapiga. Tupige siasa ambayo ina mwelekeo, lakini kuweka kwa pamoja, mbebwa na broker, mpeleke pahali muuzago auction, my friend, that's a wrong direction. Let's have presidential candidates negotiate with the other people. God bless Kenya.
Maybe Mheshimiwa, politics na umesema what some of the leaders from Nyanza, as per what happened to them, amounts to political blackmail on the president.
Yes.
What do you think about that trajectory yenye politicians wanatumia kuexploit for power and maybe personal gain?
You know, the truth remains, the question of asked me. The many politicians tuko na is about their interest. Ile interest wako naye. Na interest ya kwanza ni pesa. Interest ya pili ni ukabila. Hata ndio nimeambia watu wengi, tumeweka pesa mbele, ukabila namba 2, tukaweka Mungu akuwe namba ngapi? Mungu akuwe namba 3. Which is wrong. We need to depend our sin God first. Na kwa sababu kila mtu anataka pesa, hata aliuza Yesu, then ikuje pili. Mambo ya religion pale uzaliwa ikuje namba 3. Kwa sababu kama sasa hii vita yote iko, mimi nikisuspect na nikiangalia hii watu wa ODM, kwa sababu Raila amejificha pale, na ndio naambia hawa vile wataendelea kufanya. Hii pesa Ruto alienda kutangaza amekuja naye, this is the cut they want. They want their percent kwanza wapate pesa ndio waweze pata pesa ya kuweza kumtoa. Hiyo pesa hiyo ndio imeleta kizungumkuti, kwa sababu lazima wakate kati yao. Raila kazi yake ya kuwagi nyingine, he knows how to get the money in any government. So kwa hii pesa enda kutangazwa sijui bilioni 100 na nini. Kasongo tengeneza kata hiyo kama unataka peace, pea Raila kati yake na utapolewa kidogo na mambo ya kutukanwa na watu wa ODM. Mimi sijaona watu wanatukana wamepoa serikali na wanatukana wale wengine. Mimi sijasikia Mkikuyu ametokea kuwa na vita ya matusi ambaye haifai, but we can challenge. Lakini matusi, nasema rais apewe heshima. Nyinyi ODM mmepewa kazi, mmeingia ndani kukula. Leo mnaongea hivi, mkipiga roundabout, eh? Hata jangili ya Koinange ni afadhali, anakumbuka ile mtu alilala naye jana. Eh?
Nyinyi hata mtu mlilala naye jana hamkumbuki mlilala na nani? Eh? Mkipiga kona namna hii mnaanza matusi. Eh? Sio mtu mlilala naye jana sasa tena kuja tu tena. Koinange na mkutane tu na itakuwa kama hiyo mambo hiyo mlifanya siku hiyo nyingine. Sasa hii umaraya kubwa ya siasa hii kwa sababu ya pesa. Eh? Pesa. Hiyo umaraya ni mbaya sana. Ile pesa iko na shida ni ile Ruto alitangaza. Na wanapiga Ruto na mimi nateta hiyo kwa sababu mimi sikutetei Ruto, but I'm talking the fact this is the government. Na yeye ndio president for now. We want peace. Tunataka watu wachaguane 2027 na wachaguane kwa haki vile wanataka. Vile wanataka. Lakini wao wanasema mpaka hata next year tupana hii mtu tunatoa. Mtatoa na njia gani? That's a bloodshed mnataka kulete. Na tunajua Raila ni expert wa kupindua serikali. Mara ngapi amepindua serikali? Na mimi nauliza Raila Odinga, hii damu imepita mkono yako kwa watu yote. Demonstration nini wamekufa? Gen Z nini yote unaingia katikati watu wanakufa. Hii damu itatosha lini? Hii damu itatosha lini? Respect Kenyans. Na mimi niliona hata ningeweza kumpa mfano kwa hiyo mjumbe aliyepigwa risasi Nairobi. I understand he said two things. He says two things kama hajakatika. That's kama ni ukweli vile nasikia social media ikisema. Alisema leo nimepatikana. Mungu nisamehe. Mjumbe alisema leo nimepatikana. Mungu unisamehe. Sasa hiyo vita ya huko Nyanza inaletwa tena kwa serikali kwa njia gani? Kama wanga una reason wewe na una njia wewe, kwa sababu ndio unaongoza vita ya ODM huko, then just come with the government. Say who killed and who did this and how do you know him? Simple as that. Lakini unajua mjumbe huyu alikuwa anashikilia wewe sana. Na tuliona watu wakifanya demonstration. Tuliona watu wakitoa ushahidi kwa media vile wamefanyiwa na huyo mjumbe. Kila mtu abebe msalaba yake, asibebe msalaba ya mwingine. Pengine mjumbe vile alisema na akasema Mungu nisamehe, pengine ako mbinguni, who knows? Pengine ametubu dhambi zake. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Thank you, Kenyans.